Maamuzi ya serikali kupitia wizara na kiongozi wa nchi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuridhia kutoa fedha awamu zote ili uwanja ujengwe ni maamuzi ambayo tunapaswa kuyaunga mkono na kuyafurahia. Uwanja huu sasa utaleta fursa kwa wananchi wa mkoa huu na wilaya zake, kwa sababu tumeipoteza fursa moja muhimu sana kwa miaka mingi ya kuleta watalii moja kwa moja kwenye mkoa unaomiliki Serengeti yenyewe, ambako ndo mkoa mama na ndiko kwenye wilaya ya Serengeti. Serikali inapojenga uwanja huu, wana Mara pamoja na uongozi wa mkoa lazima tufanye kazi moja kubwa sana ya kutangaza kuanzia sasa uwanja huu unapoenda kukamilika. Tayari 1100 meters tayari zimebaki 705, kazi ambayo ni ndogo kukamilisha. Kwa hiyo tutakapokamilika uwanja huu, tunaamini sasa fursa zile kwa wananchi wa hapa, lakini pia mikoa jirani na nchi jirani, tutautumia sana uwanja huu. Kwa wana Musoma, tuanze hiyo kampeni mara hii kabisa kabisa, na kampeni hii iende sambamba na uwekezaji huko, uwekezaji unaolenga kuvuta watalii wengi. Sina uhakika kama tuna hoteli. Huu ni wakati sasa wa fursa ya wana Musoma, wana Mara, wananchi waondoe mashaka juu ya ujenzi. Mara nyingi ujenzi wa viwanja vya ndege kuna umakini wa hali ya juu kuliko vyovyote. Kwa tunaamini viwango vitazingatiwa na umakini utaongezwa kwa usimamizi wa hili. Awamu za ulipaji wa fedha hizo hazina mashaka. Mkandarasi atalipwa ili amalize kazi hii kwa wakati. Dr. Samia oye! Utekelezaji wa ilani, hata kwenye kitabu chetu airport ilitamkwa na ujenzi unaendelea. Tuko asilimia 50, 55. Kwa wale ambao mmepata nafasi ya kuajiriwa hapa, tumesikia asilimia 80 wa Tanzania. Tumfanyie kazi huyu aliyetuajiri hii kampuni, na tufanye kazi hiyo kwa weledi, kwa sababu kwanza atakiwa ajenge kwa viwango. Wale wote mlioajiriwa ndio wasaidizi wa kusimamia viwango hivyo. Kwa wakati wote mnapofanya kazi zenu, hakikisheni swala viwango vinavyosisitizwa na mainjinia. Nyie kama wasaidizi wa mainjinia wasaidizi wanaoshughulika na ujenzi, hakikisheni viwango vinafikiwa.